Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni kutoka Buguruni kwa Sheikh Othman Michael, nyumba ambayo anaishi na kufanya shughuli zake za dua, lakini pia pamoja na kuwatibia wagonjwa wa maradhi mbalimbali. Nafikiri ndugu zangu wa Kenya wengi nyumba hii mwaifahamu na mshakuja mara tena hapa. Sasa nimepata dharura ya safari ya kuja Kenya. Natarajia Alhamisi inshallah, pengine nikagura. Na kugura kwangu lipo jambo ambalo limenifanya nije Kenya, kwa sababu nyie ni wakwe zetu na ni watoto wenu sasa, lakini pia ni baba zenu na wengine ni shemeji zenu. Sasa kupitia muktadha wa hali hii
Sasa tumekuwa kuweka upendo wa kweli sana, kama una mtizamo wa kishirikina, hii si sahihi hata anayepinga sala za Mtume.
rasmi, kupitia hii rasmi nakuja kupitia rasmi ya Ahwali hii.
Wewe chukua spika na maiki, kaweke spika dirishani kwake, alafu ukishafika pale sema sallallahu ala Muhammad, akae kimya uone, anaingia matatizoni.
Kwa hiyo nikija Kenya ni sawa nakuja nyumbani. Nikija Kenya hakikatan nakuja nyumbani. Sasa kupitia muktadha wa hali hii,
Sala la kumsalia Mtume halina cha uansari wala
kama nakuja nyumbani,
si hakuna kitu kama hicho.
huwezi mtoto ukaenda nyumbani alafu unaenda nyumbani mikono mitupu.
Hili ni jambo
Huwezi ukaja nyumbani alafu nyumbani kwenyewe unakuja mikono mitupu.
na wakati huu hasa siku ya leo Ijumaa.
Lazima ukija nyumbani basi ni ile wanaosema mgeni njoo mwenyeji apate kupona.
أنت مولانا فانصرنا على.
Mgeni njoo mwenyeji apate kupona. Shughuli za ndugu yenu, wengine baba yenu, wengine shemeji yenu, wengine rafiki yenu, wengine mpenzi wenu. Shughuli zetu sisi hakikatan ni maombi. Tunafanyia visomo watu walioathirika na mashetani. Hili jambo kwa kweli tuna ung'ang'anizi nalo kwa muda mrefu sana, lakini tunaomba dua mbalimbali, lakini pia tunatoa matibabu mbalimbali dhidi ya maradhi yote watu wanaougua. Na ndugu zetu wa Kenya wengi ni mashahidi wa kutumia dawa zetu. Kupitia jambo hili wako wengi waliopona na wengine Mwenyezi Mungu hajakadiria, kwa sababu si kweli kila dawa inaweza ikamponyesha mtu. Hizo ni baadhi tu ya product ambazo tunazo, lakini tuna nyingi zaidi ya hizi. Inshallah taala, natarajia Mwenyezi Mungu akijalia kusalia Ijumaa Masjidi Musa Mombasa au Masjidi Sakina. Hiyo misikiti katika kichwa changu ndo nakumbuka majina yake, lakini kama kuna misikiti mingine mizuri basi insha Allahu taala, au yenye nafasi nitakapoitwa basi nitakuja. Leo ni siku ya Jumanne, leo ni siku ya Jumanne, na Jumanne ya leo ni siku ambayo hakika, Jumanne ya leo ni siku ambayo ni ya tarehe 11. Kwa hiyo kama ni tarehe 11 Agosti, usiku wa leo wa Jumatano nitamuomba Mwenyezi Mungu, nitafanya salatu istikhara, ushauri, kama kuja kwangu kuna kheri kwa mimi na nitakaoongozana nao, na kuna kheri kwa nchi yenyewe ya Kenya na raia wake. Kama kuna kheri basi Allah anilete, lakini kama hakuna kheri kwa mimi wala wao, basi Mwenyezi Mungu hii safari atupangie kwa wakati mwingine. Tuna hamu sana kuja kufanya dawa, kufanya mengi, kufanya dua, kufanya tiba, lakini hasatan dawa, kukumbushana, lakini pia si kukumbushana pekee, kutafuta khalwa ya pamoja usiku Moja au siku nzima tukawa tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha mbalimbali, kwa aina mbalimbali, huko tukiweka nia ya maombi yetu. Katika jinsa hiyo hutakiwi kutoa chochote, ila lengo tunataka tutafute watu wenye siri, wazee, mashehe, wajane, mayatima, tukae kwa pamoja, alafu tumkusudie kumsalia Mtume kwa wingi, ile baraka yake tumwombe Mwenyezi Mungu yetu, ili mwenye kesi ishinde, alokuwa mjane apate kuolewa, alokuwa yatima apate ulezi akue, na kuomba tu amani kati ya nchi zote duniani. Hilo ni jambo moja muhimu mno. Lakini sasa istikhara kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukabaini kuna uzito katika safari, insha Allah tutaomba radhi, hatutokuja au sitokuja, lakini insha Allah nikiona mia mia, maanake kwa kweli dira yangu mimi sifiche ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi si watu wa serikali kutizama usalama barabarani, usalama wapi tunapokwenda. Sisi ndio hiyo tu kumtawakala Allah, na sisi tunaona hiyo ni ngome kubwa sana kuliko lolote lile. Kwa hiyo salatu istikhara itahusika sana, na jana nilianza lakini sikukinai, nataka leo nirejee tena. Natamani mimi nipate uwepesi wa kuja, kwa sababu ni siku nyingi kama nilivyosema, tumeoa Kenya sisi, kwa hiyo ndio tayari tushakuwa watu wa huko, watu wa huko. Haya, na tutakapokuwa pale Kenya, mtafute kwa namba hizi hapa, mtafute kwa namba hizi, hii ya juu ya Safaricom 0111. Kuanzia sasa hivi waweza ukanipigia ukafanya booking yako kwa ajili ya kuonana na mimi insha Allahu taala. Nitafute kwa namba hiyo hapo iliyoandikwa Irshad Ray. Hizi zingine za chini hizi ukipiga zitakuwa ofisini huko Tanzania, pia unaweza ukatumia, lakini hasatan tumia namba hiyo insha Allahu taala. Na la mwisho bila kutawilisha, kuna wazee walitupokea, kuna vijana walitupokea. Mawasiliano tena sasa naona kama tumepoteza ni siku nyingi tena. Pia mnaweza mkanipigia insha Allahu taala kwa ajili ya kuonana tena na kupelekana huku na kule insha Allahu taala. Lakini pia kuna marafiki zetu wengi, wengine washafariki, tutumie fursa hii kutoa pole. Lakini kama nitafika inshallah, itegeni masikio Radio Rahma, nitahudhuria mapema Ijumaa, nitahudhuria mapema Ijumaa kuarifisha watu kwamba nimeshaingia Mombasa na nitakuwa eneo gani. Nishaingia Mombasa, nitakuwa eneo gani. Ukarimu wa watu wa Kenya, ukarimu wa watu wa Kenya. Niseme kitu kimoja muhimu. Nahitaji mialiko yenu ya kutembelea madarisi, mialiko yenu ya kutembelea misikiti kwa ajili ya tadhkira, ukumbusho. Tunahitaji kuongea na wanafunzi, kuongea kidogo na kina mama, kuongea na kina baba, kuongea na vijana, kuongea na shakhsia mtu mmoja mmoja. Tunahitaji kuzungumza na watu kama hao pale ambapo Allah atatuwafikia insha Allah. Kwa hiyo ahamia, najua tunafanya tiba, najua tunafanya dua, najua tunazo dawa, najua ni sehemu ya kutarazak, lakini umuhimu zaidi kuliko yote, umuhimu zaidi kuliko yote, umuhimu zaidi kuliko yote
Hapana, unakuja. Yupo
ni dawa. Kazi yetu sisi ni dawa.
muda wote.
Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana dhamiru lfasr ana wa man ittaba'ani.
Eh, haya, inshallah.
Qul, waeleze, hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, ad'u ila Allahi, na waita watu kuwavuta kuwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu, ala basiratin, kwa busara, kwa elimu, kwa hekima, kwa uweledi, ana mi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man ittaba'ani, na kila atakaye nifuata.
Nakuja. Naam, na karibu.
Kwa hiyo muru bil ma'ruf, amrisheni mema, wanhau anil munkar, na katazanini mabaya.
Isifikie wakati mmwombe Allah ya kumwomba, fala yastajibanna lakum, asikujibuni asikunusuruni. Kwa hiyo ni muhimu zaidi. Lakini idha adhamat ya ummati ya dunya nuzihat minhum alhaibatu lislam, watu wakitukuza sana dunia, ile haiba, hadhi, tamaa ya Uislamu itaondoshwa katika nyoyo zao.
Nashukuru.
Lakini waidha, pindi watakapotukanana, wakitukanana na nini, wataondoka katika ainullah, katika rehma ya Allah.
Mombasa tushaenda. Eh, huko Mombasani.
Lakini wakiacha kazi ya kuamrisha mema na maovu, hurimat alaihimul barakatal wahyi, watanyimwa ilham, watanyimwa baraka za ufunuo, baraka za wahyi.
Buguruni Makanga. Mm. Hatuna Buguruni, utakuja Mombasa kule
Kwa hiyo alal aqali kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya inasababisha sote turehemewe insha Allahu taala.
Mm. Haya, inshallah.
Nikome hapo, kesho tena nitaeleza kama safari ipo.
Ah.
Asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.